My name is Jeymo Yule Msee, now known as Hakim Amir Malik. My journey to Islam started a long time ago. I would say that because I grew up playing football with my Muslim friends in Park Road. After hao saa ile watu wako Ramadhani nini wakifungua, kuna marafiki wetu walikuwa wanatu invite kwa nyumbani, tunaenda tunakula nao tunafurahia. But I became attracted to the values of family, becoming together, watu kuja pamoja, kukula pamoja, kushirikiana pamoja, kusaidia maskini, service to the people and service to Allah. So I started studying what is different from me and my friends and the kind of values that are coming to them. Then pia venye nikaanza kufanya kazi, nikakuwa na marafiki wengi sana Waislamu, kina Dagane, watu wengi sana kutoka pande zote za Kenya, au Waislamu kutoka Mombasa, kina Nadim, Waarabu wengi, wengine wa Somali, yani Waislamu wengi sana, tukakuwa tunatembea nao sana sana sana. Then recently, like is it like 5 months ago, my friend Abdul Mahdi introduced me to a friend called Ahmed. Ahmed gave me a Quran 5 months ago. Nikaanza kusoma, nikaanza kuelewa sasa juu naona vile watu wanaishi na zile values wako nazo, lakini nikasema wacha nisome kitabu ndio nisikuwe naambiwa na watu nini na kwa Quran, mimi mwenyewe nielewe. So I started reading it and I told him once I read it and Mungu anionyeshe huo ufunuo, I'm ready to join Islam. So just the other day, juzi ndio marafiki wale wangu wote wakanishika, kina Abdul, akina Mahdi, akina Kaka, akina Haji, akina Gigs, all those friends wakanishika pamoja, wakanipeleka pale Jamia. After nimewambia sasa I now want to join Islam. Now he mobilized his friends, akawambia pelekeni Jemo pale kwa Mosque Jamia. And then I met Sheikh Mohammed ambaye akaniingiza kwa din, and I'm feeling so good, I'm feeling so happy. For me it's a season of restoration. It's a season of a new beginning, healing. It's a season of new commitment to faith, service and purpose. And I pray and I call upon all my Muslim brothers wanishike mkono, waniendeleze, niendelee kulearn kila siku.